Unaangalia Juu Media.
Hayo ameyasema huko katika ukumbi wa Wizara ya Elimu Chake Chake alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ufanyaji wa mitihani ya taifa Zanzibar kwa mwaka 2023.
Napenda kuchukua nafasi hii adhimu kuwajulisha kuwa mitihani ya taifa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa darasa la saba inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 10 2023 na kumalizika tarehe 2 mwezi wa 11 2023. Na kwa upande wa darasa la 4 mitihani itafanyika tarehe 6 mwezi wa 11 2023 na kumalizika tarehe 8 mwezi wa 11 2023. Na kwa upande wa kidato cha pili, yani form 2, mitihani itafanyika kuanzia tarehe 4 mwezi wa 12 2023 na kumalizika tarehe 12 mwezi wa 12 2023. Jumla ya vituo vilivyosajiliwa kufanya mitihani mwaka huu ni 545 kwa darasa la 4, 451 kwa darasa la 7 na 313 kwa kidato cha pili katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba.
Aidha, Waziri Lela amesema kwa upande wa watahiniwa wenye mahitaji maalum watafanya mitihani yao kama kawaida kulingana na mahitaji yao.
Mtihaniwa mwenye uoni hafifu ameandaliwa mtihani wenye hati zilizokuzwa. Mtahiniwa mwenye ulemavu wa uoni ameandaliwa mtihani maalum wa maandishi ya nukta nundu maarufu tunaita braille, na hali kadhalika kwa watahiniwa wengine wenye mahitaji maalum. Kwa watahiniwa wenye ulemavu wa akili wameandaliwa mitihani yao maalum itakofanyika kulingana na ratiba maalum iliyotangazwa rasmi na Baraza la Mitihani la Zanzibar.
Thurea Ghalib, Pemba.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.